Mtu anapokuwa katika hali ngumu ya maisha haina maana kwamba yeye ndio mwanzo duniani. Inahitaji sabr. Sabri itakufanya wewe ile njaa yako iwe na adabu, sio ukipita ukilalama kwa huyu, walalamika kwa huyu, waomba kwa huyu, au uko tayari kufanya kazi ya haramu. Unajua maisha magumu, sasa mimi nitafanyaje bwana? Wacha niingie tu katika hili. Kwa nini yote haya yanakuja? Kwa sababu mtu amekosa uswa, mahali pa kuiga, lakini pia anawatazama walioko juu yake, anataka kujifananisha na wao. Pengine kipato chake labda kwa mwezi ni shilingi 400,000 au 500,000, atakashindane na mtu anayepata kipato cha milioni 2, milioni 3, utamweza wapi? Ndio wakopa hapa, wakopa hapa, ufanye piga hesabu, pesa zimeisha na bado wadaiwa. Angalia unachokipata na namna ya kutumia, TOSHEKA na kile unachokipata. Na hasa watu wanaokaa katika manyumba, nyumba za kupanga, muona fulani mke wake unaishi hivi na yeye hivi, kwa hiyo ataka kuiga mifumo ya kimaisha ya watu. Hapana, kama mwenzako akashafunguliwa yuko mbali, basi hiyo ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Wewe ishi kama ulivyo, ishi kama wewe, usiishi kama mtu fulani, kwamba unaishi kwa kuact, kwamba nawe uonekane kwamba uko katika hali ya juu. Hili ni jambo baya sana, linawaumiza watu wengi sana. Ndio utakuta mtu ana mawazo na hiki, una nini wewe? Mambo tu bwana amenisonga. Una nini? Basi TOSHEKA kama wewe maisha yako ya kula ugali na chumvi au kula ugali na majani, TOSHEKA na hayo. Fanya bidii, fanya asbabu za riziki, lakini rizika na kile alichokugaia Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya kazi, fanya juhudi, weka asbabu, utakachopata basi fabiha wa neema, wewe kifanyie kazi hicho. Lakini usiwalilie ngoa wenzako kwa wewe waonea wivu kwamba fulani kwa nini aishi, fulani kwa nini kapata kile. Utaka kufananisha maisha yako na maisha yake. Haya ndio makosa watu wengi wanaoyaingia. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.